Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Dr. Hassan Abbas leo hii amezungumza na waandishi wa habari huko Dodoma kueleza mambo mbalimbali kuhusiana na ratiba ya mazishi kwa kesho pale Dodoma, kwa sababu kesho Dodoma pale katika uwanja wa Jamhuri kutakuwepo na shughuli ya wakazi wa Dodoma kumwaga aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, na ameeleza ratiba itakavyokuwa na vile vile kuwataja marais wa nchi mbalimbali kutoka hapa barani Afrika ambao wamethibitisha kuhudhuria kesho hapo Dodoma. Aliyowataja ni pamoja na Uhuru Kenyatta wa Kenya, Lazarus Chakwera wa Malawi, Azali Assoumani wa Komoro, Filipe Nyusi wa Msumbiji, Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Edgar Lungu wa Zambia, Hage Geingob wa Namibia, Mokgweetsi Masisi wa Botswana, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini pamoja na Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo hawa ni marais wa Afrika ambao kwa mujibu wa Dr. Abbas ndio wamethibitisha kwamba watakuwepo kesho katika kumwaga hayati Magufuli Dodoma. Lakini vile vile kuna marais wengine ambao watawakilishwa na wasaidizi wao. Kwa mfano, waziri mkuu wa Rwanda atamwakilisha rais wa Rwanda, waziri wa mambo ya nje wa Angola atamwakilisha rais wa Angola, makamu wa rais wa Burundi pia atamwakilisha rais wa Burundi. Hao ndio viongozi wa mataifa ya Afrika watakaohudhuria mazishi hayo Dodoma. Na vile vile Dr. Abbas amesema kwamba kesho ni siku ya mapumziko ambayo imewekwa kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo kesho Jumatatu ni mapumziko, lakini vile vile tarehe 26 ambayo ndo mazishi yatafanyika sasa kuzikwa kwa Rais Magufuli kule Chato Geita, tarehe 26 vile vile ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo amesema kwamba serikali imezitenga hizi siku mbili kuwa siku ya mapumziko, kesho pamoja na tarehe 26. Tarehe 26 itakuwa ni Ijumaa. Kwa hiyo Jumatatu na Ijumaa ni siku za mapumziko. Kuhusiana na ratiba yenyewe ya kuaga sasa iko hivi kwamba asubuhi mwili utakuwepo bungeni Dodoma, ambapo wabunge watamwaga pale bungeni, halafu baadaye mwili utapelekwa katika uwanja wa Jamhuri, ambapo sasa kutokana na viongozi hawa wa mataifa mbalimbali ambao nimewaelezea hapo juu, nao vile vile watashiriki katika kuuaga mwili kama kutoa heshima zao za mwisho. Alafu baadaye wakazi wa Dodoma wataanza vile vile shughuli hiyo ya kutoa heshima zao za mwisho. Na amesema kwa sababu itakuwa ni siku moja peke yake, wanaweza wakaenda mpaka usiku kwa sababu ni siku moja. Lakini kwa Dar leo ndio siku ya mwisho, na amesema kwamba mwili wa Rais Magufuli unatarajiwa kufika Dodoma jioni. Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam, naamini kwa clips ambazo nimeziona, wengi sana wameshindwa kumuaga kwa sababu muda haukuwa unatosha, kwa sababu ratiba iko tight, mwili inabidi upelekwe Dodoma, shughuli ya Dodoma kesho ifanyike, na baada ya kesho Zanzibar, baada ya Zanzibar Mwanza, Mwanza Chato Geita, tarehe 26 ambayo ni Ijumaa ndo atapumzishwa katika nyumba yake ya kudumu.